Mtu anauawa anakufa na amekuwa mzima.
Mzozo wa uongozi unaendelea kutokota katika kaunti ya Kakamega huku malumbano makali yakiendelea kushuhudiwa kati ya Gavana Fernandes Barasa na wabunge 8 chini ya vuguvugu la G8. Wiki jana Gavana Barasa alimlaumu Waziri Wycliffe Oparanya kwa kuwatuma ama kuwatumia wabunge hao kuendeleza siasa za mgawanyiko, huku akimtaka kujiondoa kwenye siasa za kaunti hiyo na kuangazia wadhifa wake katika serikali pana. Baadhi ya wabunge wanawataka wapinzani wao kukoma kumrushia maneno Oparanya na vilevile wakisema lazima viongozi wa kitaifa waheshimiwe. Aidha, wamelalamikia hatua ya baadhi ya viongozi kutumia wahuni kuvuruga sherehe za shughuli za umma wakati siasa ama wakati asasi za usalama zinakabiliana na viongozi wote wanaolipa vijana kuzua vurugu katika hafla mbalimbali.
Wa Kenya. Haiwezi kuwa nyumbani sisi ndio tunaanza matusi ile haina mwelekeo. Hata mkiangalia wakati wanaongea kwa vyombo za habari, Mheshimiwa Oparanya is the Minister of Cooperatives Kenya mzima, na ni watoto wetu wa hapa Western. We must respect them.
Kutukana viongozi, kuwadhalilisha, kuwatia aibu. Na hao viongozi ni Mwenyezi Mungu kupitia kwenu na maombi yenu ametuweka katika ofisi. Mimi nawaomba kama kijana mwenzenu, bloggers, tafadhali, ile moto ambayo mnajiwekea kwa vichwa zenu hamtambui kwa sasa. Na nyinyi pia kina mama na wazee, mutahadharishe hao vijana wenu, mwombe wawe na heshima kwa viongozi.
Heshima mbaya ni heshima ya kushikana, kwamba lazima sisi watu ya Kakamega tuambatane na vijana ndio tukuje tu swali kanisani. Baba Paroko, nafurahia kwamba amri ya kanisa Katoliki ni kwamba kuja, omba, enda nyumbani. Mambo ya goons wachana nayo. Mambo ya kubebana na security wachana nayo. Kama unataka vijana kwa barabara, keti nao kwa barabara, msungumze. Lakini kwa matanga, kwa mikutano, mambo ya kubeba vijana na kuleta vuruku tuachane nayo.
Haya, gharama za juu za kuhifadhi